Vipi? Vipi? Kuna mgeni wako huko nyumbani? Yaani huyu sasa hivi na hizo bangi zake aje naenda kushakuwa mkubwa huyu. Mimi nitamtia.
Wewe shemwe, oh shem, ah shem, oh shem, ah shem. Duza naye amenoki kwa shemeji yake, ampendi Laskila navomchuna dada yake, anafosi madaraka na nyumba siyo yake, na anasota kwa waganga timize lengo lake. Na shem kama shem.
Shem vipi?
Poa.
Niambie.
Safi tu.
Bwana kama kuna kitu nataka uniambie.
Shemeji, nilikuwa naomba nikutumie gengeni. Hapo nilikuwa nahitaji udongo wa 200, bamia za 300 na majani ya maboga fungu moja.
Kwa shemeji umekaa umewaza, umeona mimi ndo kunituma udongo gengeni. Au sio?
Shemeji, leo siko vizuri kabisa. Nimeamka najisikia vibaya, afu kwa nje jua kali.
Ah, okay. Umeambia udongo na nini?
Hapo udongo wa 200, bamia utaninunulia za 300, afu utaninunulia na majani ya maboga fungu moja.
Ah, shemeji uko vizuri wewe kutuma. Ah, basi ngoja niende chapu afu. Ya, narudi sasa hivi.
Basi sawa shemeji.
Huyo Recho furaha yake aondoke mumewe, abaki na Njimbwi shemeji mambo apewe.
Hata siumi, yaani mzima kabisa wa afya. Yaani nimekutuma ili nikufuatilie nijue unachofanyaga njiani kitu gani. Leo mguu kwa mguu, nyuma nyuma.
Shem kama shem. Yalala na dunia mani hakuna. Eti kisa kumtongoza Sabrina. Sabrina, Sabrina.
Oya.
Kile mzee, mbona wewe umisha wanu wawaga na kwamba je shida gani?
Huyu sio hapa. Vipi wewe?
Safi.
Mbona unalala katika majumba ya watu saizi?
Majamaa kanileta hapa akaniambia kuna chumba. Lakini baada ya kufika hapa ghafla sasa katokea mdada alikuwa anatokea huku. Nikasikia tena mzozano, sio nataka kupangisha chumba si cha Ndiza, si huyo jamaa anaitwa si Nduza yeye, cha Nduza cha shemeji yako. Hapo imekaa kaaje hiyo? Sasa ni mimi sikuelewa, nikaona anagombana gombana. Baadaye dada neno la mwisho akaniambia msubirie mwenye chumba ujiongee naye.
Basi sawa. Mimi ndio dalali konki mtaa huu. Kwa hiyo chumba ndani kipo.
Kumbe kweli chumba kipo.
Chumba kipo, utapata chumba. Chumba kipo. Mwanzo mimi umeniona basi fresh hamna noma.
Kwa wewe vipi hapo?
Fresh bro.
Wewe vipi?
Fresh na kwaje?
Usiniambie kusoma swala fresh, fresh fresh nini sasa? Nimekusikia tantalila zako hapo. Wewe sijui ndakupangisha chumba, wewe utakufanya udalali kwenye chumba changu mimi.
Sikia, mimi hapa nimeona huyu mzee baba ametulia hapa, nikaona nimuulizie Laskila. Laskila shemeji yako yani.
Kwa wewe? Wewe una matani na mimi? Nakuuliza una matani na mimi?
Sasa kivipi?
Nisikilize nikwambie kitu wewe mzee. Naona mimi katika maisha yangu, yaani kwenye maisha yangu mimi sitaki kuvurugwa kabisa. Na ukitaka univuruge yani unitajie huyo mtu yani. Yaani ukinitajia mdoto naweza nikakuzingua yani.
Basi bwana, mimi nimuulizia huyo tu bwana. Sawa? Hayo mengine mimi ndio ilikuwa hilo tu bwana.
Wewe vipi mshamba ni wewe?
Poa.
Huyo mtu anakwao bwana, hapa sio kwao hapa. Wewe njoo hapa vipi neno kaka hapo kama vipi kama nataka. Sogea basi hapa. Zako ngapi? 45.
Na?
Zako ngapi baba? 45?
Hamna.
32.
Hapana.
99 worldwide.
Hamna.
Sasa kama sio 99 worldwide wewe nani sasa? Kumbe una namba ndio maana unataka kupigwa kishamba shamba hapa, si ndio?
Hamna brother, si unajua tu changamoto.
Ah, shamba nyingine vipi? Nisikilize sasa mdogo wangu. Kwa sababu nataka chumba.
Mimi chumba kweli nataka maana shazurura sana mpaka nishachoka, nishachanganyikiwa akili yangu yote.
Baridi sasa chumba kipo ndani. Sasa sikia nikuashe sasa. Unaona katika maisha ya kweli sipendi sana kumwamini kila mtu yani. Si unajua eh. Afu kitoka huko ukicheki mwenyewe umetoka zako shamba huko umekuja huko kutafuta, kwa hiyo sipendi kuamini kila mtu. So kila mtu anakuja na kuelekeza kipengele unakubali kubali tu. Utaibiwa mjini hapa.
Zama ndani sasa.
Na?
Tuingie ndani, wewe unataka chumba?
Alo mzee. Ah, niambie mimi. Ah, kitambo mwanangu sijakusikia kabisa yani. Ndio. Ehe. Nipe maneno ndugu yangu. Taarifa za Aduni. Ah. We. We. Kwa hiyo Aduni wewe kakueleza nini? Eh? Nisikilize nikwambie ndugu yangu. Iko alichokueleza sio kwamba anataka kufanya. Alishakuwa akifanya mara kadhaa. Lakini huyo hana lolote. Mimi nakuhakikishia kabisa, huyo hana lolote. Yaani huyo hawezi na hatakuja kuweza. Kwa sababu mimi nataka nikwambie kitu. Mimi nipo katika haki. Unaelewa? Mimi nipo katika haki. Na mimi ninachokitetea, mimi sina shida ya chochote katika vile ambavyo yeye anahisi mimi nahitaji. Alafu yeye si vya kwake. Sio, unaelewa? Kilichokuwepo na kinachotakikana ni wale watoto wakue katika misingi iliyokuwa bora, au sio bwana? Zeni baada ya kukua wale ndo wakute kile ambacho alikichuma mama yao waendelee kukitunza na kukitumia. Sasa yeye anashindwa kusimamia mambo yake, anataka mali za watoto. Eh? Si unaelewa? Eti anataka ulisi wa watoto wake kwenye mali za mama yao. Si unaelewa? Eh? Sasa tunajiuliza, kama yeye kweli anahitaji hilo, kwa nini asiwahitaji watoto kwanza na wapeleke shule? Yaani upande wetu sisi, mimi na mama ndo tunahangaika kuwasomesha wale watoto. Si unaelewa? Eh? Sasa yeye anatakiwa awe mpole. Ah, mimi naelewa hilo ndugu yangu. Kama amekwambia basi ni mengi zaidi ya hayo. Na katika kukushibisha tu, kuna siku mimi nimemkuta yule anavunja nazi njia panda, kwa kumuonesha kwamba anachokifanya sio kitu kwangu. Nikaokota kipande cha nazi na kutafuna mbele yake. Ni mjinga tu. Mimi nakwambia ana lolote. Hey. Wewe kama kaongea na mimi nashukuru umenifikishia, lakini mimi nikuhakikishie tu yule bado. Bado sawa amenizidi umri lakini yule bado. Wewe unajua mbilinge zetu. Wewe unajua mbilinge zetu. Basi haina mbaya ndugu yangu. Mimi nitakutafuta tukutane. Au sio? Sabrina yupo bwana, hamna shida. Eh. Hayo mambo mengine achana nayo kwanza. Au sio? Ah, poa poa, hamna noma. Poa ndugu yangu. Yaani huyu Aduni huyo. Huyu jamaa mbona anipanda kichwani huyu? Mimi kuja nimfanye kitu hajawahi kufanywa kwenye maisha yake huyu.
Oh, mifarakano. Oh, migongano.
Ndio.
Babu mzee Mapande, nimerudi tena, nimekuja hapa kwanza, uji wangu mkubwa kuja kwako hapa.
Nimekuja kukupa shukrani yangu, asante kwa vile ulivyonifanyia vile. Yaani mambo yameenda vile vile kama ninavyotaka.
Ni kweli. Mimi bwana huwa nafanya kazi yangu, baadaye nije kupata shukrani namna hiyo.
Ndio.
Kwa sababu unapofanya kitu alafu baadaye kitu kikaenda ndivyo sivyo, unakuja kuambulia majuto. Ah, hilo kwangu linakuwa naumia sana.
Sasa yani kwa hili babu mzee Mapande, kwa hili nakushukuru. Yani hamna mazingzongo yoyote, yani kila kitu kipo fresh, lakini ujio wangu na tatizo lingine, kuna vigingi hapa. Hapa yani kuna vigingi.
Tatizo.
Kigingi yule shemeji yangu. Yaani yule akishavuta mibangi yake tu yani. Unajua yani shemeji yangu akishavuta mibangi yake tu yani kuna mambo kidogo naona kama anamkosa kosa hivi kidogo, yani hatuendi sawa hata kidogo. Nataka yule shemeji yangu.
Na maana shemeji anaanza kuleta ugumu ugumu.
Ana ugumu, fanya hima mzee Mapande. Yaani ana ugumu, ana ugumu, ana ugumu kidogo. Yaani naona kabisa kuna zesha na ananiletea. Akishavuta mibangi yake, sio mibange. Yaani unajua mibange. Sitaki nimfanye kitu kibaya. Sitaki nimfanye chochote kibaya. Ninachotaka mimi yani jambo langu liende yani bila kona kona, bila kona kona liende likuwa liminyoka.
Sawa sawa. Hilo kwangu kwa Mapande haina shida. Si unataka kupindua?
Na kukubali mzee Mapande kuhusu hilo.
Hiyo imeisha.
Yaani nakukubali.
Imeisha. Mimi nitakupa dawa. Ila kitu kikubwa, zingatia sana masharti. Kwa sababu mtu wowote akiwa analeta ugumu ugumu fulani hivi, huu tunaita ubaya, alafu ukakosea masharti, ubaya utaongezeka.
Ndio. Napolitaka langu mzee Mapande, jambo langu ninapolitaka mzee Mapande, yani kuhusu mazingira. Wewe mwenyewe unanijua bana.
Mimi nakuaminia sana wewe.
Yaani yeah.
Mizali ile ya mwanzo limeenda vizuri, hata hili itaenda vizuri.
Mzee Mapande, yani naahidi jambo langu litapoenda sawa hivi, kuna zawadi no nimekuandalia.
Hii inaitwa gamba hii.
Gamba.
Hiyo gamba. Hiyo bwana ni pindua pindua. Hiyo inatakiwa kwamba unamwita jina lake. Fulani bi fulani.
Ndio.
Ukisha unairusha kwa nyuma.
Yaani nikimwita jina lake tu nikirusha kwa nyuma ile
Umeshapindua tayari.
nimemaliza kila kitu.
Imeisha hiyo. Ila zingatia sana masharti. Kwa sababu hilo ndio litakufanya wewe uishi kwa amani.
Nasisitiza tena tena na tena, ninapolitaka jambo langu babu mzee Mapande, ninapolitaka jambo langu liende. Sina la kuongea. Nani nikaenda ba?
Haina tatizo.
Ruksa kabisa.
Yaani safiri.
Sikuagi tena. Acha niondoke. Kuna dadeki wawe.
Oh, Aisha.
Naambi.
Mambo vipi rafiki yangu?
Safi za kwako.
Safi za siku.
Safi.
Kitambo.
Mi nipo.
Ah, ningesema Aisha bana hii amenipa namba ya gari.
Siwezi kufanya hivyo bwana.
Namba zako zote zile upatikane unaambiwa.
Zile za zamani sasa hivi situmii.
Yaani mwakumbuka kinoma noma tena zaidi wewe rafiki yako yule. Yupo kweli?
Nani? Zawadi?
Zawadi yule mlikuwa mnakaa deski moja.
Yupo.
Yuko wapi sasa hivi?
Ameolewa ila yupo Vikindu.
Hey, wanaume tuna huruma. Hadi yule kaolewa. Alikuwa kicheche sana yule.
Ameolewa, kwa nini asiolewe?
Oh, mifarakano.
Kwa hiyo hapa ndo nilipokutuma.
Shemeji, kwani una nini?
Nauliza hapa ndo nilipokutuma?
Na mimi nakuuliza shemeji, wewe kwani una nini? Kwa sababu kama ndo mwenyewe ulikuwa una nguvu ya kutembea, kwa nini usingeenda mwenyewe? Kwa nini unitume mimi?
Nilikuwa nakufuatilia, nilijua tu lazima utasimamisha vidada barabara. Haya na wewe umesimamisha kidogo tu basi umesimama.
Dada samahani. Hujui nimesimamishiwa kwa dhumuni gani? Kwa hiyo usinijie juu kama utoa kifuu vipi? Sio kila anayesimamishwa ni malaya.
Ila
Unaniuliza hivyo ni kama nani?
Nakuuliza kama nani? Muulize huyu akwambie mimi ni nani.
Aisha, nisize ngombe kitu. Mimi ni shemeji yangu tu na ujauzito wa kakaangu. Maana yake kakaangu baba mmoja mama mmoja. Kwa hiyo unashangaa kwa nini ananifuata fuata kila siku. Maana mimi nakosa uhuru mpaka na mambo mengine mtaani. Mimi sipendi bwana.
Sikia nikwambie. Awe dada yako, awe shemeji yako, mimi hainihusu. Maana watu wengine mnatafutia sababu nyinyi. Ngoja niwaache.
Na ni bora umeligundua hilo na umeondoka. Aya na wewe. Ukitumwa kidogo tu gengeni basi ndo unaanza kusimamisha viwanawake.
Shemeji, mimi nikuulize kitu kimoja. Kwa nini unanyima uhuru kiasi hichi?
Na kwenye maulu kivipi?
Kwa nini unifuatafuata shemeji? Shemeji usijisahau sana. Shemeji, naomba usijisahau. Mimi ni shemeji yako tu. Tena usijisahau. Sio unielewa? Mimi shemeji yako na nitabaki kwa shemeji yako. Nachoka na mimi muda mwingine.
Kinachokuchosha ni kipi?
Nachoka kwa sababu ananifuatafuata sana shemeji.
Unachoka kwa sababu gani? Kwa hiyo unataka usimame na wadada tu mimi nikuache. Unachoka kwa sababu gani?
Kilichofanya nipende ni uzembe wangu. Oh baba huruma, umeniponza wema wangu. Huyu shem ni zaidi ya jini mahaba, ana wivu lopitiliza, anataka ngombane na blaza. Penzi lake la masharti, hataki niwe na wengine. Oya shemu, hizi lawama, unanipa lawama, hizi lawama, oh, shemu, unanipa lawama mimi.
Anafosi madaraka na nyumba siyo yake, na anasota kwa waganga timize lengo lake.
Hamna mtu hapa. Hamna mashilawada hapa. Nakuita mara tatu. Nakuita mara tatu. Nduza maniga. Nduza maniga. Nduza maniga. Wewe hichi kijitu kinaitwa pindua pindu. Pindua pindu. Nataka nikupindue Nduza, nikupindue ubishi ubishi wako, ubishi ubishi wako. Utoke uwe mpole mi katika ile nyumba, yani kwenu hapo. Yani upigwe mpoza wewe. Yani uwe burudani ninachokiongea mimi, ninachokifanya mimi kwa dada yako, yani wewe utulie. Utulie kabisa, uwe upigwe mpoza. Umenielewa? Nikitaka kupangisha wapangaji wenginewe, nikitaka kuiuza ile nyumba, yani mambo yote ya miliki yangu mimi, yani Nduza mwangu nakaa huko nyuma speaker unasikilizia midundo. Nikwambia Nduza umekula nenda kalale. Unachoma ndani faster.
Oh, mifarakano, oh, migongano, oh, mifarakano, oh, migongano. Iweje shemeji anamtaka ndugu wa mumewe? Jamani, shemu anataka tamu apewe, huyo Recho furaha yake aondoke mumewe, abaki na njimbwi shemeji mambo apewe. Nduza naye amenoki kwa shemeji yake, ampendi Laskila navomchuna dada yake, anafosi madaraka na nyumba siyo yake, na anasota kwa waganga timize lengo lake.
Shem kama shem. Shem kama shem.
Jalala na dunia mani hakuna, eti kisa kumtongoza Sabrina. Sabrina, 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 shem kama shem.